Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 20, kipindi cha kawaida cha mwaka C wa Kanisa. Mama Kanisa anaazimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Bernardo, abate na mwalimu. Masomo ya leo, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Waamuzi sura ya 9 aya ya 6 hadi ya 15. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mwinjili Mathayo sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 16. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kwa ajili wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11, walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja, walizani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea, wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hari za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu, hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa katika Kristo, ujumbe tunaoupata katika Injili ya siku ya leo tunaupata kutoka katika tafakari ya Mtakatifu Gaspari, anayetuambia kwamba tutapumzika mbinguni. Wapendwa katika Kristo, tunaendelea na tafakari kuhusu ufalme wa Mungu kama zawadi ambayo Mwenyezi Mungu anatoa kwa kila mtu. Katika somo la Injili siku ya leo, tunaona Yesu anatoa mfano wa mwenye shamba na vibarua walioajiriwa kufanya kazi katika shamba la mizabibu. Katika mfano huu tunaona mwenye shamba anatoa malipo sawa kwa vibarua wote, ingawa wamefanya kazi katika muda tofauti. Wapo ambao walifanya kazi tangu asubuhi, wapo walioanzia mchana, lakini pia wapo waliokwenda shambani jioni. Wapendwa katika Kristo, katika jamii ya Kiyahudi, kuajiri vibarua ilikuwa ni jambo la kawaida, hasa katika msimu wa mavuno, kwa sababu katika kipindi hicho mwenye shamba alihitaji wafanyakazi wengi kwa ajili ya kuvuna, kukusanya. Wengine walihitajika kwa ajili ya uangalizi au ulinzi wa mazao ili yasiibiwe na wezi. Malipo ya siku kwa yule aliyeajiriwa ilikuwa ni dinari 1 na walilipwa wakati wa jioni. Mwenye shamba aliwalipa kiasi sawa wale walioanza kazi mapema na wale walioanza kazi kwa kuchelewa. Hata hivyo, mwenye shamba pia kwa busara na huruma yake aliweza kuwaongezea kiasi fulani cha malipo, hasa wale waliofanya kazi muda mrefu na waliotokea mbali na nyumbani kwao.
au waliosafiri umbali mrefu. Ndiyo kusema kwamba haikuwa haki yao kudai. Ndugu zangu wapendwa, mfano wa shamba la mizabibu na wafanyakazi wake unatafsiriwa katika nyanja mbalimbali. Kwa kuangalia shamba la mizabibu, mwenye shamba na wale walioajiriwa kwa muda tofauti. Shamba la mizabibu linahusianishwa na taifa la Israeli. Mwenye shamba ni Mungu mwenyewe ambaye alilitoa taifa la Israeli kwa sababu ya upendo wake kutoka utumwani Misri. Walioajiriwa kwa muda tofauti wanafananishwa na kundi la Mafarisayo na waandishi ambao walifahamu sheria za dini ya Kiyahudi vizuri, lakini walitawaliwa na unafiki na hawakuishi kadiri ya sheria hizo. Kundi la pili ni wale walioajiriwa kwa kuchelewa katika shamba, na hawa wanafananishwa na watoza ushuru na wenye dhambi ambao baada ya Yesu kufundisha walikubali kubadilika na kufuata mafundisho ya Yesu. Wapendwa katika Kristo, Mtakatifu Agustino katika kitabu chake cha Mji wa Mungu anafundisha kwamba huruma ya Mungu haiondoi haki yake. Haijalishi tumefanya kazi kwa muda gani, Mungu anatupa sawa kulingana na yeye anavyopenda. Haijalishi tumekuwa Wakristo kwa muda gani katika kipindi chetu cha kuishi hapa duniani, Mwenyezi Mungu atatulipa kila mtu kadri ya matendo yake. Na wala sio kwamba Mungu ana huruma kiasi kwamba hata tukiendelea kubaki katika dhambi, basi Mwenyezi Mungu atatuhurumia. Wapendwa katika Kristo, sisi tuliojaliwa kuipokea imani ndio tuna wajibu mkubwa zaidi wa kufanya bidii katika kuishi tukiwa katika muungano na Mungu. Pengine tunaweza kuwa ndiyo Mafarisayo na waandishi wa leo. Tunaweza kusema sisi tunasali sana, au sisi tumeshiriki mara nyingi katika majitoleo ya hali na mali kwa ajili ya kanisa na jamii, halafu tukasema inatosha. Wapendwa katika Kristo, hakuna nafasi ya kupumzika katika kuitenda kazi ya Mungu, na wala hakuna sababu ya kulalamika, na ndiyo sababu Mtakatifu Gaspari del Bufalo anasema tutapumzika mbinguni. Na hivi kadri tunavyopata nafasi ya kuifahamu imani, ndivyo ambavyo wajibu wetu kwa Mungu na kwa kanisa unavyoongezeka. Tutakapolegea katika kutekeleza mapenzi ya Mungu kwa kutokutimiza wajibu wetu tunaopewa na Mungu, kanisa na jamii kwa ujumla, hapo ndipo tutaanza kupoteza ile hadhi ya kukaribishwa katika ufalme wake, hata kama tumefanya kazi nyingi nzuri katika maisha yetu, na wala hatutakuwa na haki ya kudai. Tutapoteza hadhi ya kuitwa wana wa Mungu mbele ya hao ambao tunawaona katika jamii kuwa hawafai kutokana na matendo yao maovu, kwa sababu Mungu ndiye anayefanya kazi ndani ya kila mmoja, na hivi wanapoongoka katika saa za jioni, Mwenyezi Mungu anawapa tuzo lao, kwa sababu huruma yake kwetu ni kuu. Wapendwa katika Kristo, fundisho la ufalme wa Mungu kama zawadi halipaswi kutufanya tubweteke na kusubiri mwenye shamba aje atuajiri katika dakika za mwisho. Tukumbuke kwamba ni wachache waliopata bahati hiyo ya kuajiriwa katika saa za jioni na kupata malipo sawa na wale walioajiriwa asubuhi. Hivi sasa miongoni mwetu tupo Wakristo ambao hatushiriki katika maendeleo ya kanisa. Wajibu tulio nao na matokeo yake, wakati tunapohitaji msaada wa kiroho tunaanza kutoa lawama na maneno yaliyojaa uchungu kwa viongozi wa kanisa. Hatukumbuki kusali mpaka tuugue magonjwa au tukumbane na changamoto. Na wakati mambo yanapotuendea vizuri, pengine tunasahau hata kusali. Viongozi katika jamii hatutekelezi wajibu zetu kwa wale waliotuamini mpaka pale tunapohitaji maamuzi yao katika kura. Ndugu zangu, tusisubiri saa za jioni wala kesho. Siku aliyoifanya Bwana ni leo na wakati ndiyo sasa. Wapendwa katika Kristo, leo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie bidii ya kubaki daima katika muungano naye. Tumuombe Mungu pia atujalie kuelewa na kutekeleza wajibu wetu kila siku bila kuchoka, tukivumilia magumu na masumbufu ya maisha, ili mwisho wa safari ya maisha ya hapa duniani tukutane naye mbinguni. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Patrick Mswazi Dominic wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.